Simba Fadlu Davids amefunguka na kuweka wazi mara baada ya kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kunako huo mchezo. Mabao ya kwake Jean Charles Ahoua pamoja na Saleh Karabaka yameweza kuwafanya Simba waweze kuondoka na ushindi kunako huo mchezo wa kirafiki. Lengo ya mchezo huo ni kujiandaa kuelekea michuano ya kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba wanatarajiwa kukipiga dhidi ya Ahli Tripoli. Hivyo lengo kubwa ni kuweza kujiweka vyema kuelekea katika hiyo mitanange ya kimataifa. Kocha Fadlu amesema kwamba yeye bado anaitumia michezo hiyo kama pre-season yake zaidi, bado hajamaliza kuweza kujiandaa katika kikosi chake, bado hajamaliza ukiandaa kikosi chake kuhakikisha kwamba kinaendelea kuwa vyema zaidi. Kama tunavyofahamu tayari ligi kuu soka Tanzania bara imekwisha kuanza, lakini pia pre-season zilikwisha kutamatika. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, yeye bado anatazamia michezo yote ambayo anaicheza ni kama mwendelezo wake wa pre-season. Lengo ni kuendelea kukijenga kikosi kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu kocha Fadlu ni kocha wao mpya kwa wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu huu wa 2024 2025, na kubwa zaidi almost wachezaji 13 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kutamatika ndani ya msimu huu wa 2024 2025. Hivyo kubwa zaidi, kocha bado anahitaji kukaa zaidi na wachezaji wake kuendelea kutengeneza combination nzuri na maelewano mazuri kati ya wachezaji wapya, lakini zaidi wachezaji ambao walikuwepo toka hapo awali. Zaidi pia maelewano kati ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, nini hasa wanakitaka kukiona kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu ambao malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba wanarudisha heshima ambayo Simba wameweza kuipoteza almost misimu mitatu mfululizo mara baada ya kupoteza makombe yote muhimu makubwa ya ndani. Tunazungumzia kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kombe la CRDB Federation Cup kwa upande huu ambao bado wanahitaji kuweka nguvu na kuwafurahisha mashabiki zao ambao kwa kiasi kikubwa wamekwisha kukata tamaa. Hivyo Simba wako tayari kuelekea mchezo mara baada ya kucheza michezo miwili hii ya kirafiki dhidi ya Al Hilal, lakini dhidi ya JKT Tanzania. Tujuze kwa nafasi yako, unaiona Simba iko tayari kwenda kukipiga katika michuano ya kombe la shirikisho kwa michezo hii miwili ya kirafiki ambayo tayari wamecheza, lakini pia michezo ambayo wamekwisha kucheza, michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu pia michezo ya ngao ya jamii ambao walicheza michezo miwili na zaidi mchezo ambao walicheza siku ya Simba Day. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV.